Nimekutana na dada yangu pia mwalimu wangu huyu mkufunzi wangu. Leo ni ameongoza kikao cha baraza maalum la UWT wilaya Temeke. Kwa majina anaitwa Lawama Muhammad Mikidadi, mwana Mikidadi, huyu ni mwana Dar es Salaam. Leo nimekuona kwa kushuhudia, wengi wafahamu, nikiwaambia huyu ni mwalimu wangu au amini, lakini nasema sisi tunaotubu, tunaotoa mashuhuda ni shuhuda wako mmoja wapo. Leo ndugu mwenyekiti, umesimamia baraza ya maalum, umepokea utekelezaji wa ilani na watu wamekusikia. Unaomba watu wakuelewe, wasiosikia basi uweze kuwapa salamu kidogo.
Asante sana. Ni kweli kabisa tumepokea taarifa ya utekelezaji wa ilani kutoka kwa Mheshimiwa Diwani wa viti maalum dada yangu sana Mariam Mtemvu. Kiukweli kabisa ameleta taarifa yake ya mwaka mmoja kuanzia Machi 22 mpaka Machi 23 ambayo imesheheni mambo yote aliyoyafanya kuanzia katika masuala yote ya elimu, namna alivyoweza kushiriki kupambana katika uboreshaji wa madarasa na utengenezaji wa matundu ya vyoo katika kata ya Tandika. Lakini vile vile ameshiriki kikamilifu katika masuala mazima ya kuhakikisha zinapatikana zahanati katika kata ya Miburani na kata ya Tandika. Upo mchango wake mkubwa kuanzia upatikanaji wa viwanja mpaka kuweza kutengewa fungu na manispaa. Lakini vile vile tumeweza kupokea namna anavyoweza kushiriki kikamilifu katika zoezi zima la ujenzi wa jumuiya yetu. Kama mnavyoona leo ameweza kufanikisha kuwapatia kadi za umoja wa wanawake kata zote 23 za wilaya Temeke, ikiwemo zile kata tatu anazozilea ambazo amezipa kadi 300 300 na kata zingine jumla inafikia 1900. Kiukweli huu ni mtaji mkubwa wa wanachama ambao leo umeweza kupatikana kupitia diwani huyu. Na hii ndio kazi ya diwani wa viti maalum, kuhakikisha jumuiya inaimarika na kuhakikisha tunaongeza jeshi ili tuweze kuwa imara siku zote, kwa sababu jeshi zuri na jeshi timamu ni lile linaloongezeka kwa idadi. Kwa hiyo leo ameweza kutuonyeshea na kututhibitishia namna tunavyoweza kuongezeka kwa idadi na hali na kuendelea kuwa nzuri. Lakini vile vile ameweza kuwapa kina mama hongera kwa kazi wanazozifanya na kina mama wamefurahi mno, na vile vile tumepokea mchango wake. Bado tunaandaa mkutano mzuri wa utekelezaji wa ilani ambao watakuja madiwani wote 8 wa wilaya Temeke kuja kujieleza, na tutapata wasaa wa kuwauliza maswali, na baadaye tutaenda kwenye baraza kuu, na tukimaliza tutapeleka taarifa zetu zilizo kamili kwenye ngazi ya mkoa. Kiukweli hali inaenda vizuri na tunawashukuru sana kwa kuweza kutimiza malengo ya umoja wa wanawake ndani ya wilaya Temeke.
Malengo ni mengi, lakini pia ndugu mwenyekiti, naomba umzungumzie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi tunasema hatua kwa hatua na Rais Samia. Unawaambiaje kwa wilaya yako ya Temeke yenye kata 23? Mambo mangapi kwa haraka haraka unaweza ukazungumzia watu wakaelewa?
Kiukweli ukimzungumzia Dr. Samia Suluhu Hassan, moyo wangu huwa una furaha sana kwa kumpata mwanamke jemedari, shupavu, ambaye hatetereki na anasimama vizuri katika kuhakikisha nchi yetu inasimama vizuri kwa kuangalia maeneo yote imara. Kwa mfano, kwenye wilaya yetu ya Temeke, Mama Samia Suluhu Hassan kupitia mfuko wa halmashauri wa 10% mwezi huu ulioisha zimetolewa pesa bilioni 4.7 kupatia vikundi 194. Katika vikundi hivyo, vikundi 94 ni vikundi vya wanawake. Wamama wamepata mkopo. Unaona ni namna gani mama anaendelea kuwafanya wanawake wastawi katika kuendesha maisha yao. Lakini vile vile mama sasa hivi amekuja na mradi wa kumtua mwanamke kuni, na umeweza kutufikia wanatemeke.
Na mara baada ya Ramadhani tuna mambo makubwa tutayafanya kuelekea katika kumtua mwanamke kuni ili tutumie gesi safi, na kwa kila ngazi tumejipanga vizuri kuwafikia watu mbalimbali ikiwemo mamalishe, wakiwemo mababalishe na kina mama majumbani, kwa sababu najua lengo hili litatimia endapo wanawake tutasimama imara. Lakini vile vile Mama Samia huyu huyu ameweza kufanya makubwa katika ujenzi wa mashule. Zimejengwa shule nyingi, ikiwemo mfano nitatolea katika jimbo la Temeke. Juzi tu tulienda kutembelea shule ya Vituka Lumo ambayo imejengwa madarasa 26, yako vizuri, yako tayari kuanza kutumika. Changamoto iliyopo ni ndogo ambayo halmashauri wiki hii wataimaliza kwa kwenda kuweka level pale mbele kwa kupeleka greda kusawazisha, hatimaye watoto waendelee na kupata elimu. Lakini vile vile ipo shule ya sekondari katika kata ya Chamazi Dovya ambayo kumejengwa madarasa 32. Madarasa haya ni ya ghorofa. Kiukweli hali ni nzuri na mambo yanaenda vizuri kwenye swala la elimu. Madarasa yanaongezeka kila kata, kumejengwa kupitia pesa za Uviko na kupitia pesa ambazo mama ameshusha, bado madarasa yanaendelea kujengwa. Lakini hospitali, zahanati zetu zinajengwa na kuboreshwa. Kwa mfano kata ya Kilungule inajengwa zahanati pale. Haya yote ni mambo mazuri ambayo Mama Samia ameyaleta. Lakini kuna uboreshaji mkubwa wa zahanati wa hospitali yetu ya wilaya ambayo iko Zakhem, kunajengwa pale ghorofa 6, hospitali ya kisasa kabisa, na mambo yatakuwa yako vizuri na yatakwenda salama. Mama Samia ni jemedari, Mama Samia ni hodari na mambo yake yanaonekana. Nashukuru sana. Asante.